Makanisa ya tarehe 23 Aprili ya kila mwaka anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu George sanjari na kumbukumbu ya Mtakatifu Somo wa Papa Jorge Mario Bergoglio, yaani Baba Mtakatifu Francisko. Mtakatifu George anakumbukwa sana kwa kujifunga kibwebwe kupambana na nguvu za giza kwa watu wa nyakati zake, kama ambavyo Baba Mtakatifu Francisko anavyofanya katika maisha na utume wake kama halifa wa Mtakatifu Petro. Ni kiongozi anayependa kupandikiza mbegu ya uzuri, wema na utakatifu wa maisha ili watu wengi waweze kujisikia kuwa kweli ni watoto wapendwa wa Mungu licha ya udhaifu na mapungufu yao ya kibinadamu. Maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii wanafarijika wanapokutana na kuzungumza na Baba Mtakatifu Francisko, kwani watu wengi wanapenda kumwita mtu wa watu, kiongozi wa wanyonge na maskini. Ni kiongozi anayependa kushirikisha wengine ile furaha ya Injili kwa watu wanaokabiliana na magumu katika maisha na kuwatia moyo wale wote wanaoendelea kujisadaka katika maisha na utume wa kanisa kwa njia ya ushuhuda wa maisha yao adili na manyoofu. Ni mtu wa sala na tafakari ya kina anayetaka kutekeleza dhamana na utume wake kwa kusoma alama za nyakati. Ni kiongozi anayejitahidi kujenga madaraja ya watu kukutana na kuanzisha mchakato wa umoja, udugu wa kibinadamu na mshikamano wa dhati unaoongozwa na kanuni ya uni. Kwa Baba Mtakatifu Francisko, adhimisho la Ekaristi Takatifu ni kiini cha maisha na utume wake. Ndiyo maana anapenda kuwashirikisha wengine matumaini na furaha inayobubujika kutoka katika Injili kila siku wakati wa ibada ya misa takatifu, na hasa wakati huu wa maambukizi makubwa ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Baba Mtakatifu anapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Somo wake, familia ya Mungu kutoka sehemu mbalimbali za dunia inamtakia heri na baraka katika maisha na utume wake. Aendelee kuwa mchungaji mwema, mwaminifu, mtakatifu, mkweli na muwazi. Mtakatifu George amlinde na kumsimamia katika mapambano ya ujenzi wa ufalme wa Mungu katika haki na kweli. Kardinali Konrad Krajewski, mtunza sadaka ya kipapa, anasema maadhimisho ya kumbukumbu ya Mtakatifu George Somo wa Baba Mtakatifu Francisko yamepambwa kwa zawadi ya vifaa tiba kwa ajili ya waathirika wa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona nchini Romania, Hispania na Italia. Hiki ni kielelezo cha upendo na mshikamano kutoka kwa Baba Mtakatifu Francisko anayeguswa na mahangaiko ya watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia. Radio Vatican inamtakia heri na baraka tele katika maisha na utume wake.